Mitume sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Haleluya. Jana mahali hapa tuliona watu wakijazwa Roho Mtakatifu, wengine walinena, wengine walilia, wengine hata hawakuelewa inakuwaje. Haleluya. Mtu alikuwa mwenyewe haelewi, ila ndio kujazwa huko. Haleluya.
Amen.
Mungu amewashukia vijana wetu hapa. Kina nani? Kina Max, wakina Nuhu. Haleluya.
Amen.
Kameramani hapo. Glory to God. Nguvu ya Mungu ilishuka kwa mabinti waliokuwepo. Jamani, hizi nyakati tulizopo, Bwana ana kiu. Bwana anafanya nini? Yaani ana kiu ya kututumia, ana kiu ya kujidhihirisha.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya. Na nilifundisha ile siku ya Ijumaa kwamba changamoto kubwa kwa nini tunashindwa kumuona Roho Mtakatifu. Kwanza, wengine hawajafundishwa.
Amina.
Hawajafanya nini?
Hawajafundishwa.
Hawajafundishwa. Na nimesema kama Mungu aishivyo, kabla huu mwaka hujaisha nitakuja nifundishe tena.
Amen.
Kuna baadhi ya vitu vingine hata mzee wa kanisa alikuwa ananiambia, vingine pia hata mimi nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia, tukimuelewa Roho Mtakatifu, kumtumia, kuishi naye, sio hapa kanisani Jumapili, tukiishi naye nyumbani. Hivi unajua kila mtu akiishi na Roho Mtakatifu nyumbani, tukija kukutana hapa Jumapili, eti haleluya. Yaani kila mtu ameishi naye nyumbani, tukija hapa Jumapili, mimi nawaambieni kuna siku tutafanya ibada, watu watasikia tetemeko. Kwa hiyo nani yule waziri sijui wa nini atatanga, yani ataenda pale kwenye ITV haraka haraka, jamani kuna tetemeko limepita Morogoro, wanasiasa hawajaelewa limetokea wapi, hatuelewi ni mwamba sijui ni volcano.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Baadaye wakifuatilia wanagundua kuna watu walikuwa mahali.
Ndio.
Haleluya, glory to God.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, haya maneno nyinyi yatunzeni one day, kwa sababu kama mitume kuna siku waliomba, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa.
Yes.
Ile ilikuwa tetemeko.
Ndio.
Wakina Paulo walipokuwa gerezani, walivyosifu wakaomba, Biblia inasema misingi ya gereza. Biblia inasema ilitokea tetemeko, si ndio?
Yes. Ndio.
Ghafla zile Matendo 20 ngapi? 16:25. Inasema hivi, Matendo 16:26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. My God, haleluya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huu nabii umeshapata andiko, si ndio?
Ndio.
Yaani tutambana Mungu. Mimi nataka Tanzania siku moja tupige ibada, tupige maombi.
Amen. Yes. Ndio.
Kwenye taarifa ya habari viongozi wanahaha, jamani kuna tetemeko ni zito, ila nyumba hazianguki.
Amen.
Haleluya. Watu wanakuwa wanashangaa ni mtikisiko, ila nyumba hazifanyi nini?
Yes.
Hazianguki.
Amen.
Wakifuatilia wanakuta tuko laka yaba yaka talaba yaka.
Yes. Amen.
Baba, watatuogopa.
Amen.
Ndio.
Yaani watatuambia mnataka tuwape nini Tanzania? Mnataka madini, mgodi ule wa Kahama?
Amen.
Sio kuna mtu anielewe.
Amen.
Sasa Bwana ana kiu ya kutupa Roho Mtakatifu.
Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sasa nikasema Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Hapa anasema nitawamwagia watu wote roho yangu.
Yes.
Yaani Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio.
Sasa kama Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, hivi atakuwa na utofauti na Mungu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndio roho imo ndani ya Mungu.
Ndio.
Yaani kama ambavyo wewe tukikutolea roho yako unakufa, na Mungu tukimtolea roho yake naye anatakiwa afanye nini?
Aha.
Sasa utasemaje Roho Mtakatifu sio Mungu?
Ndio.
Roho Mtakatifu ni Mungu, ila Mungu alichokifanya, tusome ile siku ya kwanza, niparudie nirudie mstari. Waraka kwanza Yohana sura ya 4. Waraka kwanza sura ya 4. Ninakimbia kwa speed ya rocket, kwa hiyo patana na mimi. Waraka kwanza Yohana sura ya 4 ule mstari wa 13. Anasema hivi, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha
Mm.
Yes.
Roho wake.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alitushirikisha. Haleluya.
Amen. Amen.
Alifanya nini?
Ametushirikisha.
Ametushirikisha Roho wake.
Ndio.
Yaani ni sawa sawa, nitolea mfano ile siku ya kwanza. Kwa mfano mtu anakula chakula au mtu anakunywa juice kwenye glass.
Ndio.
Unajua kwenye nani ile siku watu wakiwa wanafunga ndoa, si ndio? Wakati tunawapa glass moja. Huyu anakunywa na huyu anafanya nini?
Anakuja.
Kwa hiyo ile juice kama ina sukari nyingi, huyu atakaposikia na huyu atakapofanya nini?
Atavyosikia. Ndio.
Ndio anasema Mungu ametushirikisha Roho wake.
Amen.
Kwa hiyo kama tumeshirikishwa Roho yule yule wa Mungu, tunaweza tukajua kitu kilichomo ndani ya moyo wa Mungu sasa hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani sisi tumeunganishwa na Mungu.
Yes.
Ndio.
Ndio maana ukisoma kwenye Zekaria ile sura ya 2 mstari wa 8 anasema atugusaye sisi ameigusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Na hicho ndio kinatufanya sisi tuwe na tabia ya uungu. Ile Petro wa pili, acha tusome na huo mstari.
Ndio.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Nani nisome hapa kwenye speed ya rocket? Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Ehe.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Ndio. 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 Hapo hapo. Anasema mpate kuwa washirika. Unaona tena hilo neno?
Amen.
Tuweze kuishiriki tabia ya uungu.
Yes.
Kwenye Kiingereza hapa hakusema tabia, amesema nature, asili.
Amen.
Yaani tukishapewa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, maana yake sisi pia tunakuwa na uungu.
Yes.
Tunakuwa na nini?
Ndio.
Na uungu.
Now.
Ndio maana Zaburi 82 anasema nimewaita ninyi ni miungu.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sisi ni nani?
Ni miungu.
Ni miungu.
Ndio.
Sasa haya mambo ukianza kuyaelewa, my God. Kumbe sio mwanadamu wa kawaida.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Wewe una uungu ndani yako.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana unaweza na ukatamka neno na likatokea.
Yes.
Amen.
Unaweza ukaliambia pepo toka, likatoka. Kwa sababu wewe sio mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Ndio.
Amen.
Ila ili haya yatokee lazima tumuelewe Roho Mtakatifu.
Wa Mungu. Amen.
Point namba 2. Roho Mtakatifu ndiye anatuzaa mara ya pili.
Ndio.
Na hiyo ndio maana ya wokovu.
Yes.
Injili ya Yohana sura ya 3
Amen.
mstari wa 3, alafu nitasoma na mstari wa 6.
Amina.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ndio.
Kwa hiyo mtu atakayeingia mbinguni sio anayeenda kanisani, sio anayefunga, sio anayeimba praise, sio mchungaji, sio mwinjilisti, ni mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Amen.
Ndio.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho. Wazazi wako walipokuzaa, hapo umezaliwa katika mwili.
Yes.
Mzazi, baba yako na mama yako hawawezi wakazaa roho. Mwili hauwezi ukazaa nini? Roho. Mwili utazaa nini?
Yes.
Mwili.
Mwili. Amen.
Ila Roho Mtakatifu yeye ndiye anaweza kuizaa nini? Roho.
Roho. Amen.
Hapo sasa ndio roho zetu zinazaliwa.
Yes.
Zikizaliwa zinakuwa zimezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Ukizaliwa mara ya pili ndipo sasa unakuwa mtoto wa Mungu. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu bila kuzaliwa.
Yes.
Sasa unakuwaje mtoto?
Yes.
Mimi ningekuwa na watoto bila kuzaliwa, si lazima wazaliwe ndio wawe watoto wangu, si ndio?
Hapana. Yes. Ndio.
Yes. Sasa na kwenye ufalme wa mbinguni huwa hatujiungi. Huwa tunazaliwa.
Yes.
Sasa ukizaliwa ukawa mtoto, lazima ufanane na baba yako.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yule anayekuzaa mara ya pili, wewe roho yako inafanana na roho. Sisi tuko pamoja.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Roho yako inafanana nani? Na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Amen.
Ndio maana ukishazaliwa mara ya pili, roho yako na yenyewe inakuwa Roho Takatifu.
Ndio.
Amina.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita.
Yes.
Amina.
Wewe tayari ni kiumbe kipya.
Kipya. Amen.
Kwa hiyo point ya pili, Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe uliyeko mahali hapo umezaliwa mara ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo nikafundisha nikasema, mara nyingi tumekuwa tukijiangalia sana mwilini.
Yes.
Tumekuwa conscious of our bodies bila kuwa conscious with our spirit. Tunatakiwa tuwe watu wa rohoni. Maana ya mtu wa rohoni ni mtu ambaye yuko sensitive huku ndani, hajioni nje. Nje unaweza kuwa huna chochote, ila unaangalia uwezo nilionao ndani kwenye roho yako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu baada ya hapo sasa umuelewe Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye anakuempower, ndiye anakupa nguvu.
Ndio. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Yes. Point ya tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Takatifu. Amina.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yes. Ndio.
Jamani, ili ujazwe Roho Mtakatifu lazima kwanza uzaliwe mara ya pili.
Amina.
Ukishazaliwa mara ya pili, hatua inayofuata ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Ukijazwa Roho Mtakatifu kuna mambo mengi yanatokeaga, ila ishara mojawapo ni kunena kwa lugha mpya. Haleluya.
Amen.
Marko 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
Yes. Mpya.
Jamani, pale aliyesema ni Yesu, hana mpinzani. Hana nini?
Ndio. Hana mpinzani.
Sio nabii, sio Elia, sio nani, ni Yesu mwenyewe alisema ishara mojawapo inatakiwa itufuate, iambatane na sisi, ni ishara ya kunena kwa lugha.
Yes. Amen. Mpya.
Sasa unanenaje kwa lugha mpya? Unajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, yeye anaanza kukupa maneno. Nilifundisha jana nikasema hivi, sio Roho Mtakatifu anayenena, wewe ndio unanena, ila maneno yale unayoyanena sio ya kwako.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa hiyo huwezi ukanena kwa lugha mpya kama umekaa hivi, hautanena.
Ndio.
Ili unene kwa lugha lazima ufumbue nini?
Kinywa.
Kinywa.
Amen.
Namba mbili, lazima uruhusu. Kuna watu maneno yanakuja wanayazima, yeye anarudi kwenye maneno yake.
Amen.
Sisi tuko pamoja?
Amen.
Nitoa kabisa elimu hapa, maana naweza nisipate muda wa kurudi hapa. Mwingine, kwa nini wengine wanachelewa kujaza Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, wengine wanashindwa? Kwenye atmosphere kama hii tayari Roho Mtakatifu yupo, hiyo haina upinzani. Haleluya.
Amina.
Ila sasa kwanza lazima ujue anayenena ni wewe. Anayenena ni nani?
Ndio. Ni mimi na mimi.
Namba mbili, umruhusu Roho. Umruhusu nani? Roho.
Roho. Ndio.
Namba tatu, lazima uwe katika kumwabudu Mungu.
Ndio.
Sasa mwingine anaanza kukemea, oh baba niangalie, baba nikumbuke. Ameshakukumbuka. Biblia inasema ya kwamba Hana alimimina moyo.
Amen.
Hana alimimina nini?
Moyo.
Moyo. Alipoenda kwenye yale maombi, Hana alimimina akasema, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Wangapi tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwaambieni kwenye mambo ya rohoni, mtu anayejua kuupeleka moyo wake mbele za Bwana ni rahisi akutane na Mungu.
Amen. Amen.
Ni rahisi amsikie Mungu. Ni rahisi ajazwe Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ila kuna wengine hawajui kupeleka moyo kwa ule muda wa ibada, yeye anaanza kushangaa huku.
Ndio.
Yeye anaanza ule muda wa ibada kila neno litamke kutoka ndani ya moyo wako.
Amina.
Ulisema naposhindwa nikuite. Yaani peleka moyo wako wote. Nikasema jana kwamba nafsi ndio mlango wa kuingia rohoni.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafsi ni mlango wa kuingia wapi?
Rohoni.
Sasa Tunapokuwa hapa tunaabudu, tunaimba, tunasifu, pale tunazifanya nafsi zetu zimtazame Mungu.
Amen.
Nafsi yako ikishamtazama Mungu, inafungua mlango wa Mungu kupita kwenye nafsi kuingia kwenye roho yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani nafsi, ambapo kwenye nafsi ndio nisema kuna hisia, kuna akili, kuna ufahamu, viko kwenye nafsi.
Amen. Amen.
Hivyo waga vinaweza vikafunga roho yako au vikaifungua roho yako kukutana na Mungu.
Amen.
Hii miziki tunaoweka hapa, sijui kinanda, gitara, bass, ni kwa ajili ya nafsi yako. Ni kweli Mungu anapenda, ana enjoy akisikia kamziki. Haleluya. Ila pia ni kwa ajili ya nafsi zetu ziweze kufocus na Mungu. Kwa unaposikia melody, unaposikia sauti ya pili, sauti ya tatu, afu wakaimba wakiwa rohoni, unazidi tu kuconnect na Mungu, unazidi kuconnect na Mungu. Unafika ile point unajikuta maneno yako uelewe ataisha saa ngapi. Haleluya. Wakati unaenda kumwambia Yesu, wewe ni mzuri, asante umenipigania, jana umeniokoa, jana umetupa chakula, Bwana umetulinda, Bwana umeturehemu.
Amen.
Unajua mara nyingi tukiongea maneno hayatoki moyoni, ila jaribu siku moja mwambie Mungu mambo yanayotoka moyoni mwako.
Amen.
Utashangaa tu umeshajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Utashangaa tu unaanza kububujika, Yesu wewe ni mzuri.
Yes.
Kwa sababu gani? Ulimshukuru kutoka moyoni.
Amen.
Sio kama leo kuna mtu tuko naye vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utakapofika muda wa maombi, hizi point uzikumbuke. Yaani wewe mfocus Mungu.
Ndio.
Anza tu kumwambia Yesu asante. Yesu umenitendea, umeniponya, umenibariki, umeshanipa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu tayari Mungu ameshatupa hapa.
Ndio.
Ila issue ni kwenda kumchukua sasa. Haleluya. Ili ujae.
Amen.
Sasa unajaaje? Ni nafsi yako ifungue mlango wa roho.
Yes.
Mlango wa nini?
Amen.
Wa roho. Wakati Petro anahubiri neno kwa kina Kornelio, Biblia inasema Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile nini?
Neno.
Neno. Kitu gani kilitokea?
Amen.
Neno walilisikia likapita kwenye nafsi.
Yes.
Wakalipokea, walipolipokea likaingia kwenye roho zao. Tulivyokaa hapa, kuna mwingine neno hili hili nafsi yake inakwenda lipinga. Hivi ni kweli hayo? Tumekaa hivi hapa, haleluya.
Amen.
Nasema mtumishi, mbona leo kama anibariki? Sasa wewe huwezi ukajazwa hivyo, haleluya.
Ndio.
Ila kuna yule mtu ni neno kila ka point anaruhusu neno linaingia.
Amen. Yes.
Tena pia nikawafundisha siri, nitaiongea baadaye nitakapokuwa nafundisha juu ya kupokea nguvu. Kwa nini watu tunatamkiwa maneno ya kinabii hayatokei? Nikasema hivi jana, unapotamkiwa neno, fungua moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili lile neno liende kwenye nafsi, aliende kwenye roho.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Likienda kwenye roho, unakuwa ni kama mama mjamzito tayari, wewe mwenyewe unajua kuna kitu nimeconceive.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani kinaweza kisimanifest leo au kesho au mwaka huu, ila inside unajua lile neno la unabii ninalo ndani. I have it.
Ndio.
Kwa sababu ile siku haukusikia tu, ulipokea.
Yes. Amen.
Hicho ndio kilimtokea Elizabeth aliposikia sauti ya Mariamu. Pale pale akajazwa Roho Mtakatifu. Nini kilitokea?
Amen.
Aliposikia ile sauti iliingia mpaka kwenye roho.
Ndio.
Jana nimesema Roho Mtakatifu hakujazi kwenye nafsi, anakujaza kwenye roho yako.
Ndio.
Kwa hiyo neno lisipofika kwenye roho huwezi ukajazwa.
Yes. Amen.
Ibada yako, moyo wako usipomimina kutokea kwenye roho ukamwabudu Mungu katika roho. Biblia haijasema tumwabudu Mungu kwa akili.
Ndio.
Imesema tumwabudu katika nini?
Roho.
Roho.
Amen.
Nani ampata point mpaka hapo?
Amen.
Kwa hiyo walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Kwa Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupa maneno, ni kuicontrol midomo yako, ila wewe kazi yako tu ni kufumbua tu kinywa.
Ndio. Yes.
Haleluya. Kwa mwingine tutaanza maombi, utashangaa ulikuwa unasema haleluya, haleluya Baba asante.
Amina.
Ndio hivyo umeanza kunena. Haleluya. Sasa mwingine akisikia hiyo anarudi tena kwenye Baba asante. Sasa hapo wewe unamzuia roho.
Yes.
Ukishasikia imekuja haleluya, ndio hapo umeanza.
Ndio.
Tembea na hiyo kwanza. Haleluya.
Amen.
Nani anielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Mwingine utasikia ndio umeanza kunena hivyo.
Ndio.
Kwa mwingine anaweza kufikiria muda wa kunena itatokeaje?
Amen.
Wewe mwachie roho, relax kabisa.
Yes.
Ila peleka tu moyo wako. Mwambie Baba nakuabudu.
Amen. Yes.
Mwambie Yesu nakutukuza.
Ndio.
Imba ule wimbo tunaokuwa tunaimba hapa.
Amen.
Utashangaa. Glory to God.
Amen.